Hapa hatujaona kwamba Mungu kaaja mbinguni kamupa Danieli lugha ya Wakalidayo. Hamna. Shadrach, Meshach na Abednego wakajifunza lugha ya Wakalidayo na wakawagawia majina, wakawapa majina yale. Shadrach, Meshach na Abednego sio majina waliozaliwa nao kwao, waliwapa ili wafanane na Wakalidayo. Kwa hiyo maana yake kuna wakati ambapo tunahitaji kuwa na hiyo elimu. Na baada ya muda sana ukiendelea kusoma kitabu cha Danieli, ukifika Danieli 5, 6, 7, utaona kwamba Danieli anakuja kuwa mwanauchumi mzuri sana ambaye alitegemewa na mfalme, miongoni mwa watu waliokuwa wanatunza yani pesa, utajiri wa mfalme, Danieli akawa wa kwanza, mpaka watu wakamwonea wivu, kwa sababu alijifunza katika Danieli 1, alielewa namna ambavyo mambo yanaweza kaendelea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji pia kujifunza mambo ya rohoni, na kuna mambo mengine tunahitaji kujifunza pia ya elimu ya darasani, ni muhimu sana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumupe mwalimu nafasi aongee na sisi. Ukiwa na swali lako andika pembeni, kama atatupa nafasi ya kuuliza maswali ulize. Sije ukasema nikiuliza wakinicheka. Hapa hakuna mambo ya kucheka. Ndio maana tumesema ni semina ya wafanya biashara na kazi, watu ambao wanayotumia chumi pesa vizuri. Kwa hiyo naomba sana jamani, ukiwa na swali andika pembeni, akiuliza uliza. Kama hujasikia nyosha tu mkono, kidole tu, mbona hapa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi kwa wakati huu ninamkaribisha kwenye mimbali mwalimu wetu. Karibu baba, wakati anaposogea shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkono jirani yako, mwambie ongea na mtu original leo. Ongea tena, mwambie ongea na mtu original, sio photocopy eh? Bwana Yesu asifiwe. Shukuru sana Apostle. Sana Apostle wenu anawapenda sana. Wengi hawanifahamu, lakini pengine ulibahatika siku moja ukawa unaangalia TBC1 ukakuta mtu anazungumza mambo ya mahusiano. Huyu ndiye huwa anaongea sana kwenye mahusiano. Sasa kwenye mahusiano kuna kitu kinaitwa upendo na mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno mawili yamewashindwa sana watu kuyatafsiri. Wakati mwingine kina dada wamefuatwa na wavulana wakaanza kuwauliza vizuri sana, unadhani maisha yako yatakuwaje baadaye? Msichana akaona kama vile mwanaume upata elimu muweze kufanikiwa. Kwa hiyo mko sehemu sahihi kabisa. Mimi naitwa Mwalimu Makena. Makena. Wale Wakerewe wasidhani ni ndugu yao, mimi ni Mnyamwezi kutoka Tabora. Kwa hiyo naitwa Mwalimu Makena na Matthew au Matayo nimefahamiana naye sana kwenye kuchakalika, kwenye kutafuta pesa, na ndio maana alinipendekeza kwamba nije nifundishe hapa ili tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi vizuri ambavyo natamani, na hii niseme mapema. Okay.
Rudia katikati.
Amina. Nimesema sifa za apostoli kama hizi sasa mnaziona eh? Kwa sababu anataka kurekodi na kipindi kitaonekana baadaye. Na huu ndio ulimwengu wa sasa. Yaani ukicheza patapotea Haya, ngoja tutasema vitu vingine baadaye kwa Apostle, maana nimemuona naye ni mwanamuziki kama mimi. Ameona sauti haiko sawa, akaenda kutengeneza treble na low, nikasema hapa sawa sawa. Hapo sawa sawa. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi, na natamani mimi taaluma yangu ni mwalimu, sio wa kusomea tu. Ni mwalimu wa wito, lakini nimesomea na dunia. Kwa hiyo taaluma yangu inanielekeza nikitoa mitihani natakiwa baada ya miezi fulani nije niangalie mmefanya. Kwa hiyo tutaachana hapa na mitihani, yani akina bibi, akina dada, akina mama, akina baba, nikueleze biashara tuliyokubaliana kipindi kile inalipa, na kama hailipi kwa nini? Kwa hiyo usikilize kwa makini sana somo la leo, litakutoa kidedea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema umaskini sio fungu langu. Sema tena, umaskini sio fungu langu. Naomba mziki flash ile ya kwako ya wimbo. Usahau Matthew. Tuusikilize huu wimbo. Si walishausikia au ni surprise? Kuna watu wanapata shida na Biblia imeweka wazi. Fedha ni jawabu la mambo yote. Apostle amesema utapata mambo ya kiroho, lakini pia kielimu kwa maana ya mwili. Kuna watu ambao wana mafundisho ambao sijui wanayatoa wapi, mimi wasifahamu. Wanasema bwana ni mambo ya rohoni tu, rohoni tu, rohoni tu. Aisee, ulokole hauendi kama mwilini kumepwaya. Hauendi kwa sababu utaanza na wizi, utamwibia Mungu sadaka, utoe fungu la 10. Huna. Kwa hiyo hivi vyote vinakwenda pamoja. Ndio maana kuna mahali kwenye Yohana 3 kula amesema mpenzi, Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hiyo yote maana yake kimwili, kiroho, kihisia, kisaikolojia, kijinsia, fanikiwe katika mambo yote. Sio tu kiroho. Hiyo sio Biblia ninayoiamini mimi. Matthew. Kwa hiyo hili ni darasa.
Oh, no, no, no. Ooh, mwanzo, mwisho, mwanzo,
Naomba usikilize wimbo huu vizuri.
mwanzo furaha, mwisho, mwisho wa huzuni yangu, mwisho wa fedheha, mwisho wa mateso yangu, mwisho wa dharau, mwisho wa ufukara, kupata hasara kwenye biashara, mwisho wa umasikini, kubaki chini, kukosa amani, kutangatanga kutwa kwa waganga, hey, kupanga panga, kuonekana jinga, kukosa muda wa ibada, kukosa hata sadaka, janga la ndoa, kujutia, kuwaza kula kulala, roho ya magonjwa, roho ya kushindwa, tambiko laana, sintafeli kwa maneno, nitashinda kwa neno. Hey, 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 hey. Hey. Mwisho, mwanzo, mwisho, Baba, mwanzo, mwanzo, oh, oh, oh. Hey, oh, mwisho, yeah.
Uliza ni kwa nini mimi kila siku nimekosa, ni kama sikutengwa, ni kukanwa, kama si aibu ni fedhea, mara kodi, mara ada, mara magonjwa, mara misiba, si maradhi, si mavazi, umeme, maji, kula, kazi, furaha nusu saa, huzuni mwaka mzima, nikilala kutakuchaje, kukicha nitashindaje?
Furaha nusu saa, huzuni mwaka.
Kumbe sikujua Baba na mpango nami, muda wa Baba umefika, nani azuie, nani aupinge? Oh, nauona mwanzo mpya.
Umaskini sio fungu. Katika hali ya kawaida, ukiwa huna fedha, tena afadhali wanawake, wanaume, muitike wanaume. Wanaume wanatafsiri fedha tofauti na wanawake. Mwanaume anatafsiri fedha kama mamlaka, kama nguvu, kama utawala. Kwa hiyo akikosa fedha mwanaume, watoto wa leo humu mtuliwe radhi, tutakuwa tunapiga humu. Mwanaume akikosa fedha, akili hakuna, yani kila kitu kinakataa, naye kinakataa. Kina mama mnaelewa? Na kinakataa. Halafu mnasema kuna magonjwa yale hela. Wanaume uongo kweli? Kuna kataa mpaka kule kuna kataa. Hela, fedha. Na siku hizi ndo kuna jambo ambalo limeingia kati siku hizi. Najua kanisani mpo, ukisha kuwa mama na Mungu amekubariki uwezo, na kwa sababu mnakuwa empowered, Mungu akubariki sana kwa fedha hiyo. Kuwa fedha, uwe bosi ofisini, ukirudi nyumbani mke. Amen. Ukirudi nyumbani, maana ukinitibua mimi kwa hela zako, kwa sababu na tafsiri ni mamlaka, maana yake mambo hayaendi wanaume. Kwa hiyo mambo hata kwenda kama umetumia hiyo fedha. Kwa hiyo fedha ni kitu cha muhimu sana. Na masomo nitakuwa napita tu kwa spidi. Yohana 3:1-12 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufanikiwe katika mambo yote. Yote, yote, yote. Nimesema hili ni darasa, sio mahubiri. Ni shule, na kuna mitihani na kuna kufaulu. Kwa hiyo kuna mafundisho kama hayo ambayo tumekuwa tunasikia kwamba Mungu alianza kaumba. Kwanza niulize, Mungu alianza kuumba roho, alianza kuumba mwili? Alianza kuumba roho. Hakufinyanga dongo hapo akalipulizia pumzi ya uhai. Roho. Amina. Roho, alafu akavalisha lile jumba. Hivi vitu vyote viwili vinakwenda pamoja. Ufanikiwe kimwili, ufanikiwe kihisia, kisaikolojia, kijinsia, kila eneo, ili urudishe madhabahuni. Amen. Kwa hiyo leo nitafundisha siri 5, na tuliahidiana hata kwenye posters. Siri 5 za kutoka huko kwenye umaskini. Siri 5. Kuna watu ukimuuliza mbona huna fedha, anajibu vipi? Kwa nini huna fedha?
Sina kazi.
Sina kazi.
Hii pale. Sina biashara.
Sina biashara. Jibu la kwa nini huna kazi, jibu lake unauza nini? Sio swala la kazi. Uajiriwe au unauza nini? Kwa sababu kipato sawasawa na mauzo.
Yaani tunasemaga income equal to sales. Usipouza hupati fedha. Unasema huna fedha, unauza nini? Tukianza kuulizana sasa hivi unauza nini? Utakuja hapo utasali, tukuza Mungu, praise, worship, lakini umeuza nini? Kwa Bwana sahihi. Tunataka upate fedha ili ufanye kazi vizuri. Hongereni kwa upanuzi wa hili eneo. Hongereni sana. Lakini tunataka zaidi ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uuze. Kwa hiyo mimi nitasimama sana kwenye huu msingi wa kuuza. Lazima uuze. Unauza vipi? Tutakwenda taratibu taratibu taratibu. Tunahitaji mafanikio kweli. Tunahitaji pesa, ni haki yetu. Tunahitaji pesa, yani tunataka fedha nyingi, kwa sababu ni jawabu la mambo. Kwa hiyo kipato ni sawasawa na mauzo. Sasa zijue hizi siri ambazo nimekuandalia mimi, na hizi siri tano zinacheza kote, sio kwenye biashara tu. Tunaposema biashara tuna maana ya bidhaa na huduma. Kuna walimu humu ndani? Kuna walimu? Hebu punga mkono mwalimu. Ni walimu nyie ndio mnanifaa kweli kweli. Mwalimu, niwape story yangu kwanza kidogo. Mimi nilisoma, baada ya kusoma bwana, nikawa nimepata kazi ya ualimu. Nikafanya kazi ya ualimu. Baada ya muda fulani kutoka chuoni nikaenda nikaajiriwa bandarini. Na sio bandarini kwa maana ya kwamba nilipata hivyo vyeti kwa kibandari, hapana. Mimi naimba sana. Kwanza niko na gitaa la solo hapa ningepiga leo. Mimi napiga gitaa sana la solo. Kwa hiyo kwenye kwaya mimi ni mwalimu wa kwaya. Sasa nimemaliza tu chuo, nikiwa nazunguka zunguka Dar es Salaam, nikutana na jamaa yangu mmoja tusoma naye mzuri. Makena, unasali wapi? Kama nasali sehemu fulani. Wewe acha hizo bwana. Twende tukasali kwetu kwenye dhehebu letu kule. Tukaimarishe kwaya. Nimeimarisha kwaya, posti zikatoka chuoni. Natakiwa kwenda Mwaya, sehemu za Morogoro. Baraza la wazee wa kanisa likasema huyu hataki kuondoka hapa. Kitu kilichonibeba nilipofika kwenye ule ushirika, kwaya zilikuwa hazielewani. Yaani idara ya kina mama wanapigana vijembe na idara ya vijana. Idara ya vijana wagombana na kwaya kuu. Sasa kama ni ile sisemi hapa, nasema kule. Hapa hakuna najua. Kwa hiyo nikaona hapa naanzaje hapa. Wakati kwaya kuu inaimba, mimi nikawa naenda kuimba bass kwaya kuu. Kaanza kujiuliza huyu jamaa vipi? Sasa mimi nafahamu na zile tonic solfa, staff notation, nikawa naimba nao ile kwaya kuu. Wakanipenda sana. Nikaanza kutunga nyimbo napeleka kwenye idara ya kina mama. Kwa hiyo nao wale kina mama ghafla tu tukitaka kusafiri vijana wa kina mama na kwaya kuu, ikabidi wao wanasema vijana pigeni bajeti yenu tutawapa sisi fedha. Tayari nikajenga mmoja wa kanisa pale. Kwa hiyo nilivyo pata posti kwenda Morogoro, baraza likakaa likasema huyu hataki kuondoka hapa. Si mwalimu huyu, tumtafutie shule. Mwalimu lazima uende sekondari government. Nikamwambia hapana. Kwa hiyo kanipeleka kwanza shule ya kwanza nilienda Mzizima. Mzizima wakawa wananibana sana kufundisha, nikawa nashindwa hata tena kuimba. Wakanihamisha, wakanipeleka Shaaban Robert. Shaaban Robert ndio kabisa. Hata zile tuition unalipwa ili uwepo siku zote. Kwa hiyo kuna mzee mmoja ndio akasema ngoja. Ndio akanishika, akanipeleka bandarini, akaniambia unaiona ofisi ile? Gonga pale, omba kazi. Sasa hiyo kazi kama ni ya kimungu ya kimungu. Kwa hiyo nilienda pale mimi na vyeti na kila kitu, nikafika nikagonga, nikaomba kazi. Wakaambia nani kakwambia kuna ajili hapa? Nikasema ndio maana nimekuja, kama ipo, kama haipo basi mniruhusu. Akaniangalia yule jamaa, mkurugenzi.
Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwalimu na sasa hapa mambo ya vyakula bwana. Wewe mwalimu kafundisha. Sema hapana, hii ni wizara moja inazungumzia jamii, chakula, elimu. Kufupisha story, akaniambia sasa nenda kesho kutwa uje na vyeti. Nikamwambia ninavyo. Nikatazama, nikampa. Akavisoma. Baadaye akasema sasa, akamwita jamaa mmoja tena nani, Matthew kama jina lako. Matthew, chukua vyeti vya huyu bwana alafu mwambie akapige picha Ijumaa umtengezee kitambulisho. Nikasema nina picha. Nikatoa picha nikampa. Kwa hiyo nikatengenezewa kitambulisho siku ile ile. Nikaanza kama karani wa mizigo, cargo clerk. Kaenda vizuri, nikawa supervisor, nikaendelea, nikaendelea, nikafanya miaka 10 kwenye mambo ya mpango wa chakula duniani. Nikatembea sana huko wapi kwenye wakimbizi. Niliachaje sasa? Wito. Siku moja mchungaji amesimama pale anahubiri. Sasa mimi kama sijafanya mazoezi ya kwaya siimbi. Mwalimu, nimekaa nyuma kabisa kule. Lakini mchungaji anasema idara ya vijana mna wimbo. Wanageuka wote wananiangalia. Wanamuziki sio wa hapa, wale wa kule kwetu. Wameweka magita yao hapa halafu wamechelewa, ni ibada ya kwanza. Kwa hiyo wananigeukia mimi nije ni conduct tuimbe. Nikasimama tukaconduct wimbo wa kwanza, tukaimba wimbo wa pili, tukaimba, tukamaliza ibada. Tumaliza ibada, mchungaji amaliza mahubiri akasema, Mwalimu Makena, tunakuomba ofisini baada ya ibada. Kwa hiyo wakaniita pale wakaniambia, unahitajika sana kwenye kazi ya Mungu. Fanya mbinu yako yoyote ufanye huduma hii. Jitahidi kule uweze kupata muda na nini na nini. Yaani ile ilikuwa Jumapili. Kesho yake nikaenda kuandika message tena kwenye sticker. Mkurugenzi, nimefanya na wewe kazi miaka 10 na miezi 9, naona sasa imetosha. Nikambandikia. Sasa nilipombandikia pale, mimi nilikuwa nimeshakuwa juu kabisa, superintendent juu kabisa. Wakaniona wale wafuasi nimebandika, wakaenda kuitoa. Wanaanza sasa kunishauri. Kwa sababu mimi na shida moja, kama haki ni haki. Yaani bosi asisumbue wafanyakazi yani. Yaani hivi. Bosi hapa ni hivi ni hivi. Mwalimu Makena anaondoka. Nikamwambia bwana mimi naondoka bwana. Wakanibembeleza wapi nikaondoka. Sasa kumbuka, hayo yote nafanya sikumshirikisha wife. Kwa hiyo nimeacha kazi nikarudi nyumbani. Nikamweleza bwana mimi nimeacha kazi. Yaani alinishangaa sana. Nakuacha, unataka kufanyaje? Nataka niende kwenye karama yangu ya ualimu. Sasa ananiambia unaacha kwenye 800,000 unakuja kwenye 200,000. Hii akili matope. Kaambia tulia, akaambia haiwezekani. Yaani ilikuwa shida. Ndivyo nilivyoacha nikarudi kwenye ualimu na kuanza kufundisha. Nikajiwekea miaka 5 nifundishe serikalini. Baada ya miaka 5 toka 2008, 2015 na 13 nikaacha. Kwa nini? Tayari nilikuwa na nafasi kubwa sana kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine na kufundisha, nikawa siwatendei haki wanafunzi. Siandai andalio la somo, nafundisha mimi history na Kiswahili madaftari, kusaisha. Niliacha. Niliacha kwa sababu nilitamani nianze kufundisha watu wote, watoto, vijana, watu wazima, na ndio maana naona niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Walimu nikajiongeza, nikasema hivi, walimu wengi wanapoteza maisha baada ya ingawa sisi walimu huwa hatuzeeki. Wafanyakazi mpo, tunawapa taarifa hiyo. Ukiniuliza hapa miaka yangu, sema, wapi wanatuzuga bwana wewe. Niseme. Nani ana miaka 57 hapa fanane na mimi? Nani? Unaanza kujiuliza, ananizidi 10, niwe 15. Ndio hivyo sasa. Walimu hatuzeeki. Kwa hiyo mimi nikajiuliza, kwa nini walimu wapate shida? Kwa nini?
Nikasema hivi, mwalimu wewe wa leo hapa kwenye kanisa hili leo hapa, sitamani ufe maskini kwa sababu ualimu huwa hauishi. Tunazikwa na ualimu wetu. Mwalimu jiongeze. Mimi mwalimu mwenzako huyu hapa, Mwalimu Makena, nafundisha, sawa? Nafundisha, napata pesa. Naongoza shughuli za kitaifa. Juzi nimetoka tu kwenye tukio kubwa la kidunia Mbeya, na waziri mkuu na rais. Napata pesa. Huu ni mti unaitwa mti wa ualimu. Ukiwa mwalimu unaweza kufundisha, ukiwa mwalimu unaweza kusherehesha. Sawa? Ukiwa mwalimu unaweza kuongoza midahalo, ndio maana kuwa kuongoza midahalo, ndio maana kuwa wapi? ITV, TBC1, Azam TV, midahalo. Mwalimu, nimeandika vitabu. Mwalimu, nazungumza kwenye social media, video, sauti, picha, kote huku napata fedha. Kumbe mwalimu unaweza kabisa. Ulisomea geography, sawa? Unakaribia miaka 3 kustaafu, soma saikolojia. Soma saikolojia, utaweza kushauri. Kanisani tunahitaji washauri. Utafanya counseling. Ukifanya counseling, tafuta hot cake. Eneo gani kuna shida? Niseme mapema kabisa, duniani kuna mahaya matatu ya kukupa fedha. Mambo matatu, hakuna sehemu nyingine. Haya ndio mambo matatu yanayotoa fedha. Yaani unapata fedha. Ukifundisha mambo yanayodili na pesa, unapata pesa. Ukidili na mambo yanayozungumza afya, unapata fedha. Na tatu, mahusiano yanalidi dunia. Mimi nafanya counseling. Kuniona ofisini, mtu akiingia hodi mwalimu 50,000. Ofisi yangu iko Sinza. Na juzi nilikuwa nazungumza. Mtu anataka kupigana na mke wake, mke wake anataka kuondoka sababu amechoka, eti mume wake anakoroma kama toyo. Namuuliza, kwani ilikuwaje, mlianzaje? Sasa mimi nilikuwa mtoto wa geti kali, kwa hiyo mimi sikuweza kudate naye na nini na nini, nilikuwa nikitoka naye labda saa 2 saa 3, kwa hiyo sikusikia huo mkoromo. Sasa wewe dada, ila usio mfano mzuri sana. Lakini nilimweleza kwa nini usimpeleke Muhimbili? Kuna watu wamesomea koromeo, pua, huwa ni nini? Koromeo, pua na kinywa, Wanaweza kutibu. Wametibu, ndoa inaendelea. Sasa huyu afadhali, ngoja nizungumze wa kikwetu sasa kiroho. Amen. Tumishi, mtoto alikuwa amelelewa kiroho, amezaliwa kwenye familia ya kiroho. Yaani hata mende akikatiza hivi, anakemea. Baba katika jina la Yesu.
Kunena kwa lugha. Ika ya mandarabosha.
Kuna watoto hapa hapa. Anyway, twende. Sasa maombi yakawa yule mtoto amelelewa kweli kiroho. Unajua ilikuwaje? Ikifika, amen. Wakubwa mwe mnanielewa mapema, sawa? Ikifika anapiga Baba katika jina la Yesu, bariki mnofu huu utakapotoa iwe ya kukutukuza wewe katika jina la Yesu. Akimaliza, mmeelewa kubwa? Hamjaelewa? Mama umeelewa? Mungu akabariki yule kijana akawa na hekima. Kwa nini nasema wanaokuja sana kwa ajili ya ushauri ni wanawake? Wanaume huwa wanagangamana huko waliko. Lakini nikimwona mwanaume najua unakuja kuponya ndoa. Vipi? Akanieleza mke wako anaweza kaja hapa, anaweza kabisa, hana shida mwalimu, mlete. Shika Bible. Kwani Biblia imesemaje? Kwani si unaomba haya mambo mapema? Saa 2 muombe Mungu abariki kila kitu, weka mikononi mwake, kimtukuze Mungu. Mkifika kule ni kule. Amen.
Amen.
Ndoa inaendelea mpaka saa hizi. Kwa hiyo kuna vitu vidogo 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 vidogo. Sasa mwalimu, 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 ndilio unafundisha saikolojia. Siku hizi kuna gonjwa linaitwa watoto hawajui kuandika habari wanaandika habari, hesabu wanaandika hesabu, asubuhi anaandika hasubuhi, kweli anasema kweli. Wewe mama unastaafu, kwa nini usianzishe hilo darasa? Kwa nini usianzishe hilo darasa? Nitakueleza namna ya kukamata wateja, unapiga hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walimu wenzangu, na hii sio kwa walimu tu, wewe umeajiriwa uko serikalini. Maisee, takwimu zinaonesha baada ya miaka miwili ya kustaafu watu wengi sana wanadondoka, kwa sababu ule mfumo wa kuamka asubuhi kwenda kupata mshahara unakuwa umekatika. Hukujiandaa, ukakimbilia ukadanganya na watoto wako, nunua haisi. Bwana. Sio pressure hizo, mama anasema. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na biashara ambayo inakuingizia kipato. Tutazitaja biashara hapa. Mimi nimekuja saa 6 leo. Nimepita kule, nilikuwa naangalia biashara haya maeneo, na hapa nimeziona nyingi sana hapa. Tukifika hilo eneo tutazieleza. Sasa siri tano. Siri ya kwanza, andika ijue mbegu. Ijue mbegu. Tena hizi siri kuonyesha kwamba mimi ni mwalimu na walimu wenzangu wanajua, nimeziweka I 5. Kwa hiyo anza andika ijue mbegu. Ijue mbegu. Hii mbegu maana yake wazo, papa nini, papa kusudi, sababu ya wewe kuumbwa, reason Kiingereza. Ijue mbegu, ndani yako kuna mbegu gani? Ukiijua mbegu ni rahisi sana kufanikiwa kwenye biashara. Ndio maana mimi sitoki kwenye ualimu wangu. Mambo ninayofanya yanahusika na kuongea ongea, kufundisha fundisha. Huwezi kunikuta nauza magari huku, haitafanana. Teaching, ualimu, mafundisho, kusherehesha, kuongoza midahalo na nini, yote kuandika vitabu ni ualimu, ualimu. Siri ya pili, izalishe mbegu. Izalishe mbegu. Izalishe mbegu. Siri ya tatu, iuze kwa ubora. Quality. Iuze kwa ubora. Siri ya nne, inuka ukidondoka. Na wengine akidondoka mara moja basi. Inuka ukidondoka.
Mwalimu, kile kitambaa ni kipya, kipya kabisa kwa ajili ya leo.
Aha. Ni cha hapa.
Nimenunua leo kabisa kwa ajili ya
Inuka ukidondoka. Kidondoka usibaki hapa hapo. Na siri ya tano muhimu kuliko zote, inayokamata zote juu, ibada, yani Mungu. Amen.
Amina.
I, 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 I. Ni rahisi kukariri. Sasa siri ya kwanza, ijue mbegu. Ijue mbegu iko Mwanzo 1:26. Iko Mwanzo 26. Nani amekumbuka kuja na Biblia? Soma mama hiyo, Mwanzo 26 mstari mmoja tu. Alafu niulize swali. 1:26. Haraka haraka. Ijue mbegu.
Mwanzo
Kuja kutawala na kumiliki. Amen. Tumeumbwa, Biblia kwenye Kiswahili inasema na tufanye mtu kwa mfano, inapwaya na tufanye, yani inakuwa kama mithili ya. Kwenye Kiingereza imeeleza vizuri sana, inaeleza kwamba inamuumba mtu wa taswira ya kimungu, taswira, mfanano kabisa wa kimungu. Ulishawahi kujiuliza, umefumba macho ukasema hivi, kwa nini mimi sikuzaliwa chura? Ulishajiuliza hata siku moja? Kwa nini kuzaliwa kenge? Hebu sema iko sababu. Iko sababu. Iko sababu. Iko mbegu. Iko sababu ya kuumbwa kwako. Purpose iko hapo. Ni ipi? Ndio tunaenda nayo hiyo. Ili tukiachana mazoezi hapa ya kwamba hawa watafanya vitumbua wawe ni wasafi wasafi wanaojua vitumbua. Hawa watasimamia speaker. Topu hii moja. Haya sasa. Ili huyu mwanamuziki apate fedha. Tunashindwa nini kununua topu moja ya kivi? Topu moja na powered mixer moja na flash, mchezo umeisha. Mimi ilinitoa kipindi cha corona na vispika vidogo vidogo vingi. Kila msiba ti kwenye grupu huu hapa, mimi wa kwanza. Pole sana mtumishi, nimeshapeleka spika yangu. Wakati tunaomboleza tulikuwa tunapata kamziki kumtukuza Mungu, huku tunalia maana Bwana mambo ya Mungu amendoa. Utafanyaje sasa? Karibu. Parapanda Italia. Nikirudi siku ya kwanza wanasafirisha, siku ya pili vikao, vikao wanajadili. Sasa jamani, muziki sasa hii speaker moja, kwani Mwalimu Makena ameweka moja hana zingine? Mwalimu, tunaweza kupata muziki mkubwa, sio muziki tu na MC mtapata. Nikienda pale misiba yetu ya Kikristo siku 5, wakifika kuongea na mimi nawaambia kwa sababu na mimi nina uchungu, zile mbili natoa, mnilipe 3. Hatujala. Topu hii inashindwa kutoka hapa. Misiba iko mingapi? Tena misiba ni dili mpaka tunaacha ulimwengu huu. Amen. Sasa usikae kwenye mtindo wa Bwana Yesu asifiwe. Tunaziacha hela hata huu wote huu, lakini mkubwa. Ila siku yenyewe ya msiba mtapeleka wote, lakini siku ya kwanza peleka topu hapo. Yaani watakupigia mpaka magoti. Umejuaje kijana? Si ni simanzi, na mimi na simanzi. Na mimi nimefiwa. Si jirani. Amen. Kwa hiyo tunataka tuzijue hizi mbegu leo hapa ili tukiachana hapa tuweze kufanya vizuri. Nilikuwa namwambia Apostle hapa. Hawa madereva hawa wanalaza magari hapa. Anashindwa mama mmoja kuondoka kuanza kupika supu saa 10 na vitafunwa vyenye kiwango. Wakifika tu hapa kabla hawajaondoka wanakunywa. Mnataka kazi za wapi je? Za mchana? Haisaweza kupata dili. Matthew mimi ananijua vizuri sana. Nilipoingia mimi kwenye eneo la ushereheshaji, nikasema mimi sishereheshi harusi tu. Mimi nasherehesha vitu vyote. Kongamano nitakwenda kwenye harambee, kuna MCs hawezi kufanya harambee. Watu hawezi kutoa na walazimisha toa, toa. Kuna namna ya kuendesha harambee, watu wanatoa wenyewe bila kujua. Hivi nilitoa pale? Akifika nyumbani ndio nakumbuka nilitoa. Umemweleza maneno ya kumgusa namna gani ya kutoa, watu hawaendi. Oh, Mwalimu Makena ni mwanaume anaenda kitchen party. Mimi natoa mada kitchen party. Nafundisha. Kuna shida gani? Tena ndo msichana anaelewa. Sasa mwanamke anamfundisha nini mwanamke mwenzie? Mwambie mwanamke wanaume tunafurahia vitu gani, ataelewa zaidi. Nikabadilisha mwelekeo. Piga dili. Matthew anajua huyu. Nikajiongeza, kwa nini nisiende diplomasia pale nikasoma itifaki? Hufanyi sherehe ya waziri mkuu wala ya rais bila itifaki. Haipo. Naitwa. Hazina hata nguvu. Kama zile harusi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikukaribishe sasa kwa ajili ya kuongea na hadhara hii. Karibu sana. Umemaliza, umekaa. Anaongea. Mheshimiwa mgeni. Lakini mpaka ujue sasa. Atakuja uanze yo yo yo. Unawekwa pingu, utakukuta siku nyingine kule. Maana yake sasa ni kujua mbegu. Mbegu. Maana yake ulivyokuwa unaumbwa wewe hapa, Mungu aliangalia dunia akaona gap. Huu wazi huu hapa kunahitaji apostle. Ndio maana aliumbwa apostle. Akazibe pengo hapa, nahitaji mtu wa namna hii. Hujaja kupiga misele duniani, kutembea. Umekuja kwenye maonyesho hapa. Utamwibia Mungu mpaka sadaka. Halafu nakuwa kila siku namwambia mtumishi niombee. Na sadaka ule eti nikuombee. Ujue hata kama amekula huyu. Niombee mtumishi. Au huko baadaye, tutaenda baadaye. Kwa hiyo umeumbwa kwa sababu. Shika simu yako. Kamata simu yako. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Mbona sipati nayo hitaji? Kitochi kiko wapi? Nataka kitochi. Ehe. Hebu kila mtu ataje aina ya simu yake, taja. Sawa eh? Majina kadha wa kadha. Yaani hayo majina ya simu kama mimi Makena, kwa Apostle John, Matthew, ndio majina, sawa? Haya, hizi simu zimetengenezwa ili zifanye nini? Kwa ajili ya nini? Si walimu. Una wanafunzi wazuri mtumishi. Aha. Maana kwingine unaweza ukauliza swali akasema akaanza kuzungumza, kuchati. Mawasiliano. Very good. Jibu zuri kabisa kwa ajili ya mawasiliano. Sasa aliyetengeneza hizi simu, kwanza ngoja niulize swali la msingi. Nipe faida ya kitochi. Naanza mimi, kinatunza chaji. Ya pili, kinaweza kumulika sehemu. Ya pili, ya tatu, Hakitumii bando. Kina save hela. Nne, kinakamata network sana. Good. Sita, unaweza ukatumia hata kama uko kwenye movement. Saba, hata kukiacha hapo nakuletea. Sema, mbona hiyo hamsemi? Amen. Lakini kina umuhimu, sawa? Sasa najua hizi faida ulizozitaja ni hasara za huko, si ndio eh? Kwa hiyo tusizitaje, lakini zinajulikana faida za huko. Kwa hiyo hizi zote ni simu, sawa? Kwa hiyo lengo lake ni mawasiliano. Hizi simu zichukulie sasa, hiki kitochi ni mimi na hii smart ni ya yule dada. Tumeelewana? Wote ni binadamu. Amen. Tuna kusudi tumewekewa ndani yetu kufikisha kule. Na kusudi lolote duniani ambalo Mungu ameliumba kwa mwanadamu ni kutatua tatizo, kama ilivyo simu zinaumbwa ili zitatue tatizo. Kila kitu kilichoko chini ya jua kimetengenezwa na muundaji kitatue tatizo la mwanadamu. Sasa Mungu sisi ametuumba kuja kutatua matatizo yetu hapa, lakini tunafanya mambo mawili, na kurudisha kwake yeye kwamba Mungu, kile uliniita nifanye, nimefanya.
Narudisha utukufu kwako. Kwa hizi simu aliyezitengeneza mmoja alitumia akili sana. Amen. Kufikiria. Tena hii akili yake sasa ni gharama. Alilipa gharama. Inawezekana alitengeneza siku ya kwanza ikalipuka, akatengeneza siku ya pili ikalipuka. Mara tano mara sita mpaka akapata simu. Gharama. B. Katika gharama hiyo aliweka kanuni. Mko jirani hapa na nini na bahari. Maji yanajaa asubuhi, jioni. Asubuhi. Ni asubuhi. Usiku. Usiku maji yanajaa. Asubuhi maji. Hiyo ni principle ya Mungu, kanuni mpaka dunia kuisha. Kanuni. Kwa hiyo aliweka kanuni kwenye hizi simu. Lakini baada ya kuweka kanuni, ili iweje? Ili itatue tatizo. Siku hizi mnaita changamoto. Ukienda tofauti na kanuni za hii simu haifanyi kazi. Sisi ni watumishi humu ndani. Kaombe, kakeshe, funga siku 40, iongezeke chaji hii, afu utaniambie. Itaongezeka? Kwanza utakuwa unamkosea Mungu. Kwa hiyo unampa majaribu. Unamjaribu Mungu. Hujaweka vocha. Unasema Mungu wangu wa mbinguni, wewe umenipa nguvu, naomba tu iongee leo. Unapiga simu, itapiga. Maana yake ni kwamba hujafuata kanuni. Mfano wa muundaji huyu mmeuelewa? Muundaji wa simu mmemuelewa? Sasa huyu muundaji, huyu anaitwa muundaji. Sisi wa kwetu anaitwa mfinyanzi. Amen. Ambaye ni Mungu alikufinyanga, amekuwekea hizi kanuni. Ndio maana tumesema hapa kwanza alipata gharama ya kuangalia huyu anaweza nini, akakuumba, akakuwekea sheria ndani yako, ukifanya hivi utaondoka. Ndio maana mimi kwenye ualimu natoboa sana. Mke wangu baada ya miaka 3 nilimuuliza vipi, akasema mume wangu alishapita, aliachana nayo. Kwa sababu nilianza kupasua kweli kweli, kwa sababu nilikaa sehemu yangu. Nilikuwa namchekesha Matthew pale, namwambia mko na apostle yeye, sasa mna bahati. Mkisha kuwa na mwinjilisti, mwinjilisti ana andiko gumu sana. Yeye kazi yake ni kuwapeleka watu mbinguni. Mwinjilisti kama hamtaki watu mbinguni, anabaki na wanne, anapiga gombo la chuo, watu wanne wanazidi kuondoka. Kama dada anazungumza, watu wanajenga gesti, wanajenga mahoteli, wanafanya uzinzi. Jamani, hivi umejenga si kwa ajili ya nyumba ya wageni? Sasa huo uzinzi mimi nahusika? Mimi nahusika? Mimi sihusiki, mimi nilijenga nyumba ya wakulala wageni. Lakini mwinjilisti anaweza akakoma hapo mpaka yule ni mtoaji ameguswa na hoteli yake, alafu anasepa na kanisani. Ananisema, ondoka, sisi tunatakwenda mbinguni. Amen. Wewe ni mwinjilisti huyo. Ndio maana tupo sisi walimu. Ukikwazika na kuita, neno linasema hivi, yaache magugu na ngano vyote. Amen. Kwa kufundisha unashangaa wewe mwenyewe uliyekuwa mlevi umebadilika, tunaenda mbinguni. Amen. Wapo ama aposto anamuona, anaona ni mtume huyu, ni nabii, anaona huyu pamoja na ulevi wake atakuja kubadilika baada ya muda fulani, anakaa naye, anamlea, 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 anatobokezea upande wa pili. Amen. Sasa usipojua unaweza ukawa mbona mimi mambo hayaendi? Kumbe ni kwa sababu hukujua mbegu yako ni ipi. Haya. Sasa kwenye hii eneo sasa, hii inaweza kawa mbegu, purpose, calling na vyovyote utakavyoita. Hii sasa wengine wanaita ndiyo kipaji. Sema kipaji.
Sema tena kipaji. Kipaji ni nini? Tunasema kipawa. Kipaji ni nini? Twende na muda. Kipaji ni uwezo wa kuzaliwa alionao mtu katika kufanya jambo. Andika hiyo. Ni uwezo wa kuzaliwa alionao mtu katika kufanya jambo. Nyongeza yake, kipaji ni kufanya kitu bila kusota sana, bila kuhaso sana. Matthew alivyoniambia akasema ngoja nitunge wimbo, wala hatumii nguvu sana kutunga. Lakini kuna wengine akianza kutunga wimbo hapa mpaka Disemba hajamaliza wimbo. Maana yake sio kipaji chako, acha. Kuna watu wako kwenye sehemu, kwenye kazi, anafanya kazi, yuko pale tu basi, anasema hii kazi bwana. Wale ndio wale ikifika kwamba Idi au Pasaka imeangukia Jumatatu analalamika mpaka basi. Anatamani iangukie, ikiangukia Jumapili, sorry. Ikiangukia Jumapili analalamika mpaka basi. Anataka iangukie Jumatatu na Jumanne siende kazini. Unajua tu hapa hamna hii ajira, hapa hamna. Hamna. Kwa hiyo kama uko sehemu tunatengeneza mtu akiingia eneo, nimepita kule, nimepita kule mpaka kwenye daraja, kila nikiingia nauliza chai, naomba chai. Ah, chai saizi hamna. Naomba chai. Chai changu hamna. Hivi chai inakosekanaga sehemu kwenye hoteli zinazojielewa? Chai inatakiwa iwepo masaa 24. Lakini kwa nikiuliza, alisema kuna chai gani? Wote wananiambia ya rangi. Sitaki kabisa. Sema sana, sitaki kabisa. Sema. Natamani tukiondoka hapa, wale watengenezaji wa chai, tunataka mtu akikuuliza una chai, unamuuliza unataka chai gani? Hilo ndio swali la msingi. Unataka chai gani? Umeweka thermos zako hapa, kuna chai ya rangi, ya Milo, ya mchaichai, ya tangawizi. Taja. Endelea. Iliki, mdalasini, karafuu. Ziwepo chai zote. Kuna watu watahama. Nilikuwa namwambia kwamba kuwe kuna watu waseme hivi, ukitaka chai jioni nenda Jerusalem Apostle. Kwani kuna shida gani mkiwa mnapikia hapa afu watu wakawa wanakunywa chai hizo za aina hiyo ya? Kuna mtu atasema lile kanisa limekuwaje? Huo ndio ubunifu. Huo ndio ubunifu. Huo ndio ubunifu, unaongeza chachandu ndani ya kile unachokifanya. Lakini hivi hivi chai ya kawaida tu. Niwape story hiyo ya chai. Nilienda Karatu miaka kama mitatu hivi. Kwa nadili na wanafunzi ambao wameachishwa kwenye shule kwa sababu ya ujauzito. Kwa nikaenda kufundisha kule, wako wengi hao wa Masai, wa Mang'ati, wale wale Mtiti. Sasa kule kanisa la Lutheran ni kubwa sana. Karatu wanasali nadhani mara 5 kwa siku ya Jumapili, na linashona hivi. Nikawaeleza hii habari ya chai hivi hivi. Sasa mafundisho yote nitakayofundisha mimi sitagusa mtaji hata sehemu hii. Sigusi. Maana ni mafundisho mufilisi. Wewe nakupa mtaji wakati huna wazo. Inakuwaje? Hata hujajitambua. Nakupa mtaji. Utafanya biashara yoyote, tutafanya yoyote, nipe mtaji yoyote. Kuna biashara yoyote duniani? Kuna biashara yoyote duniani? Nikupige shule uelewe unaweza ukafanya nini ndio upewe mtaji. Nikamwambia wale wasichana, hivi nyie, mbona mimi naona mnaweza sana kupika chai? Sasa mwalimu, tunaanzaje? Nikamuuliza, ibada ya kwanza inaanza saa 12, alafu saa 2 na nusu ibada ya pili. Watoto wanakuwa wamefika?
Wazazi wao wanakuwa wanakuja wana darasa lao la Sunday school. Na Sunday school haikai muda mrefu kama ibada ya watu wazima. Wale watoto wanakuwa na nini kule? Ambao wanakaa tu kuwasubiri wazazi mpaka saa 2:30. Nikamwambia nyewe mnakosa nini? Kwa hiyo nikawaeleza, tafuteni hela ya thermos 2 tu. Weka hiliki mdalasini sijui na nini na nini na nini kabla ya kwenda kwa wale watoto wa Sunday school. Kwa sababu mchungaji akitoka ibada ya kwanza anaunganisha, peleka kama sadaka, mwambie baba mtumishi, nakuletea sadaka, unapobadilisha ibada huu unapata chai hii. Niliacha namba ya simu. Walishafanya mpaka wanafanya ibada zote pale pale kanisani. Mama anakuja anamwacha mtoto anapata chai, analipa hela. Wanafanya vizuri kabisa. Wala haihitaji gharama. Jua tu namna ya kufanya. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu kujua wewe una nini ndani yako. Usifanye tu biashara ambayo Kwa hiyo hapa najua watu wana mbegu na vivyo vipaji. Mnamfahamu Joti? Joti kuchekesha anachukua muda mpaka afikirie kwamba nichekeshe nini. Hatumii nguvu. Najua hapa kuna kipaji. Lakini kundi lake lile wapo wengi na Masanja hatumii nguvu. Wengine wale hata akichekesha huelewi kama anachekesha. Maana yake ndani yako. Sasa wewe kitu gani unakifanya unasikia raha wala hutumii nguvu? Mimi ualimu hata mpaka kesho asubuhi tunafundisha. Nasikia raha, tunaenda naenda naenda naenda. Wewe unaweza kitu gani? Sasa hili ni swali la kujiuliza ukiwa umetulia. Na nawapa mtihani mmoja ambao mimi nilifanya nilipofundishwa. Niliulizwa Mwalimu Makena wakati nimeanza kujifunza haya mambo ya uzungumzaji mbele za watu. Na hii ni shule. Kuongea ni kipaji. Ndio maana nilikwambia kipaji. Ni kipaji ndio kinatakiwa kiongezewe minofu. Utachosha watu. Utakuwa unapiga kelele. Lazima ujifunze. Kwa hiyo nilipoingia kwenye darasa siku ya kwanza kabisa, yule mwalimu aliniuliza swali. Aliuliza swali kwa watu wote. Mimi akaniuliza, Mwalimu Makena, ukipewa bilioni 700, nakumbuka mpaka leo, 2000 na ngapi Yesu na 10. Ukipewa bilioni 700, jamani bilioni sio mchezo, 700 unaweza ukala umekaa umenyanyua mguu hivi mpaka unakufa. Ili huwa nikiuliza swali anasema mwalimu na wewe acha mambo yako. Bilioni 700 nafanya nini sasa? Mimi nakaa tunakula. Sio maana ya swali hilo. Ukipewa bilioni 700 mwalimu aliniuliza utaendelea kufundisha? Walimu mpo? Nyosha mikono walimu. Ukipewa bilioni 700 mama yangu, utaendelea kufundisha?
Endelea.
Pigeni makofi mama, kuna ualimu ndani yake. Kuna mwingine ukipewa wewe bilioni 700. Yaani nitaenda kuhangaika na cheza nini? Nitaenda ziwani. Kuna mmoja alisema hivyo. Nitaenda ziwani kuvua, nikajua wewe uko shuleni kuigiza, wewe ni mvuvi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi alivyoniuliza nikasema, mwalimu, mimi nitaendelea kufundisha ila niweka ila. Nikamwambia ila nitaacha kufundisha history na geography. Tajifunza mahusiano, nataka nifundishe mahusiano yanatesa watu. Tajifunza ujasiriamali watu wapate fedha, ndio nafundisha leo hapa. Tajifunza na mambo ya kuuza sana biashara. Kwa sababu hakuna janga kubwa duniani kama una biashara halafu huuzi. Hakuna janga. Corona cha mtoto. Unaenda unarudi na kapu lako. I say inaumiza sana. Lazima uwe na mbinu za kuuza. Zipo huku kwenye ai moja wapo. Kwa hiyo hakikisha tukitoka hapa umeshaelewa, umetii kanuni na umeweza kujua wewe ni nani, seremala, mwalimu, mpishi, mpishi wa nini? Lazima uwe hivyo hivyo specific, maalum. Uelewe kwamba wewe ni mpishi wa nini. Kwa sababu mpishi wa supu hawezi kuwa mpishi wa kababu pengine.
Unaweza kufanya nini? Hili tutakalozungumza hapa la hawa madereva tutalimaliza leo hii hapa hapa. Tunajipanga na kujipanga. Nani ataamka asubuhi? Nani? Hivi huku kuna mama ameshanyosha mkono. Jamani, hebu pigeni makofi kwa mama pale. Kabla hatujajipanga apostle hapa ameshaanza kujua. Bonge ya dili mama hiyo. Tena mama, sikiliza nikwambie sasa. Naomba vitumbua vyako vile. Wangapi wana alafu kina mama siku hizi hampiki vitumbua kwa sababu mnasema vina gharama kubwa. Alafu ndio vinalipa. Vitumbua. Pika kitumbua cha ukweli. Hiliki sijui mdalasini na nini. Ehe, mama anajua. Ukishamaliza, nilikuwa namwambia apostle hapa. Nimeona gari pale ya nini? Ya mtu wa serikalini.
Sio yule tu, wapo zaidi ya kama 10 na.
Sio yule, wapo. Pika vitumbua vyako mama. Anakuja kuchukua gari, mpelekee zawadi. Baba, naomba ujaribu vitumbua vyangu. Unachukua kimoja unakula. Anaenda navyo kazini. Halafu utakuja kuniambia baada ya miezi 6. Unabadilisha mfumo kabisa. Atakuwa anakuambia niandalie vitumbua 30 au 40 kwa sababu akiwapelekea na wafanyakazi kule watavipenda. Sasa umekaa tu, watu wanapita hapa na nini? Tunawaona tu, tunaona tu. Mimi humo sipotezagi, mimi sipotezagi kabisa. Hivi nakuwa nimeshaingia. Kwa hiyo kwenye vitumbua jina nani? Bado? Odilia, eneo la vitumbua na supu. Piga makofi kwao. Wale wengine mtaunga mkono pale. Spika tujapata, hayupo. Kwa hiyo tumeshajua hapo, tunajua na tunakwenda vipi sasa. Kwa hiyo ukijua hicho kipaji hutahangaika sana. Mnamfahamu Simba eh? Na samaki. Simba ni mfalme wa nyika huko porini. Simba na ubabe wake anaweza kukatiza kwenye maji na akavuka, ila kwa mbinde. Hebu sema kwa mbinde. Sema tena kwa mbinde. Unaweza ukafanya biashara fulani kama sio ya wito wako, sio ya kusudi lako, ukafanikiwa, lakini kwa mbinde sana, kwa kuumia. Ila ukijua mimi niko hapa, utakuwa kama samaki kwenye maji tu na nateleza. Kwa hiyo jua unaweza sehemu gani. Kuna wasusi humu ndani? Wako wapi? Yule pale. Nitakapotoa namba yangu hapa ya simu, uangalie status yangu. Mimi nafundisha wadada chuo cha urembo pale Sinza. Kinaitwa Daje School of Hair Dressing and Beauty. Kabla hawajashika nywele na wapitisha kwenye masomo wajitambue kwamba wao ni akina nani chini ya jua. Kwa sababu unaweza ukasoma pale na wengine wako pale yatima, wengine wajane, wengine wameachwa sijui na nini. Unamueleza wewe kuwa mjane sio issue, kuwa yatima sio issue. Huyo baba na mama ni kama container tu aliwekewa mle, ukaingia pale. Mungu anajua kusudi la wewe kufika mahali fulani. Kwani nani anajua kinyonga nazaaje? Mama mmoja nisaidie. Kinyonga. Kinyonga nazaaje? Hamjawahi kusikia? Bwana? Anapanda juu akiwa na mimba inapasuka, watoto wanatoka, wanadondoka chini, yeye anakufa. Sasa hao watoto wao wanajua mama ni nani? Baba ni nani? Hawaishi huko porini. Pengine kuna mawaziri kule wa vinyonga kule. Wewe shida iko wapi? Mshukuru Mungu umenileta Mungu, iko sababu ya kuniumba. Mimi nimepita tumboni kwa mama kwa sababu tu. Yaani kama container nataka kufanya mambo makubwa chini ya jua. Utaondoa ile oh, mimi, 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 mimi. Amina. Naomba tusimame. Nimefundishwa juzi namna kusimama. Kuinuka, naomba tuinuke. Kiswahili hicho. Kusimama ni kama mtu anatembea hivi. Simama ndo unasimama. Lakini kama umekaa hivi inuka. Bakita. Niwekee hiyo flash. Tayari. Bonyeza. Naomba tuangalie hapa. Kwa wale ambao mnasema mimi kabila letu Niko Mbagala, siwezi, sijui nini, si mnaona wote. Iwashe hiyo, alafu kuna namba 1 hapo. Kama inagoma hiyo flash zote tatu zina somo moja. Kwani kuna wangoni humu? Hamna. Wazaramo? Wewe mnanifanyizia Mnyamwezi hapa isi wake au? Na wangoni wapi? Mimi mtani wao wa jadi. Wanifanyizia eti isi wake, sasa inawaka kwa jina la Yesu. Ni nini? Hapa wataalamu hapa mimi siingii kabisa. Apostle hapo au eneo lao jamaa. Sio document, ni picha kabisa. Picha bwana. Imegoma. Sasa fanya hivi. Chukua flash hiyo, igeuzie uitafute mpaka uipate, sinaendelea. Naomba tuketi mpaka aipate. Anaweza huyu. Twende siri ya pili. Siri ya pili, izalishe mbegu. Nani anisaidie? Kwa nini Adamu alipowekwa bustanini Edeni, Mungu hakumpa meza ya kukaa, kiti, kitanda cha kulalia? Kwa nini hakumpa hiyo? Akapewa miti, ndege, wanyama, hakumpa kitanda. Kwa nini? Sasa ninaposema haya maneno, afu ndio mnanifuatia. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Apostle amesema mwaka huu ni mwaka wa elimu. Adamu hakupewa kiti kwa sababu Mungu alitamani atumie akili kupata kiti kwenye miti aliyompa. Piga makofi hapo. Adamu hakupewa hivyo vitu. Atafakari nini? Kitanda, kuna mti una magome, nichukue magome, nitengeneze, niweke na miti na nyasi nilale. Ndio hiki ninachokiongea mimi. Nimefika tu hapa kuona hili eneo, nikaanza kuona biashara. Ndio tunachotakiwa kufanya. Ndio maana Adamu alifanyiwa hivyo. Tumia akili, tumia rasilimali zinazokuzunguka uzalishe. Vitu vyote vizuri vimefichwa kwenye matatizo. Wachina walivyokuja hapa kipindi cha nyuma kabisa, wakakuta tunatupa maplastiki, tunatupa maplastiki. Wakaangalia Watanzania hali ni ngumu ya kiuchumi. Hapa hizi plastiki tukijaribu tunapata nini? Yebo yebo. Nani alivaa yebo yebo hapa? Kuna mtu akuvaa yebo yebo hapa? Mpaka leo tunavaa. Zinabadilishwa tu. Sijui zinaitwa jina hili, sijui zinaitwa hili, lakini wanapata dili. Wakaangalia tena. Tuwaletee boda boda. Wanavunjika miguu, wakaenda Muhimbili wakaangalia, wanatengeneza miguu hiyo hiyo ya plastiki. Tumia akili. Kwa hiyo tunasoma ili tuwe tunatafakari. Haijalishi wewe Mzaramo, si mimi Mngoni, wewe mimi sijasoma. Hivi kwa haya maelezo nimeeleza hapa, mmesikia nimezungumza uwe na masters, uwe na diploma au degree? Hakuna kitu kama hicho. Tena waliosoma ndio wanatusumbua sasa hivi, wana saikolojia. Mama yangu huyu ambaye aliishia darasa la 7 amenifundisha mimi niwe mtoto bora, lakini profesa amefundisha mtoto sio jambazi, ameachwa achwa nare nare na nene mwanaume na anataka kuolewa. Profesa huyo.
Lakini huyu aliendelea mimi darasa la 7. Kwa hiyo hakunaga elimu kwenye kufanikiwa. Unaweza ukajipanga tu ukapewa stadi kadhaa na ukafanikiwa. Sasa kwenye hii kuzalisha kuna vipengele vinne unatakiwa kuvijua. Hivi vipengele viko kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28. Pale Mungu akasema, Bwana akawabarikia akawaambia, zaeni, ya pili kaongezeke, ya tatu mkaitishe nchi, ya nne mkatawale na kumiliki. Yale mambo manne, ngoja niandike hapa. Haya mambo ndio yanafanya watu wasifanikiwe kwenye biashara. 1:28 pale Mwanzo. Anasema pale, anasema kwanza kuna eneo zaeni. Usisome haraka pole pole, haraka haraka, zaeni. Mbili, mkaongezeke. Mkaongezeke. Tatu, mkaijaze. Mkaijaze nchi. Nne, muitiishe. Halafu baada ya kuitisha mmiliki, mmiliki na kutawala. Haya mambo ni muhimu sana. Sasa hii zaeni tumedanganywa sana kwenye mahubiri kwa lugha ya Kiswahili. Ukisoma Kiingereza wamesema hapa be fruitful. Wale wanajua Kiingereza. Kazalishe matunda. Hebu sema zalisha matunda. Huyo Mungu tunayemwabudu hawezi kuwa na mtazamo mmoja wa kuzaana kimwili tu watoto. Huyo sio Mungu, labda Mungu wa mabua. Mungu anasema tukazalishe matunda. Sasa matunda yanatokana na mbegu. Alishakuwekea mbegu ya uzazi, lazima utazaa matunda kupitia watoto kimwili. Lakini unatakiwa uzalishe matunda kwenye mambo mengine, au walimu, si nini, wapishi, yote hapo uzalishe matunda. Ukishazalisha hakikisha hivyo vitu vinaongezeka. Sasa hapo tutakuwa naenda na mfano ule wa kwetu wa vitumbua. Mama wa vitumbua, ukianza na, tuanze supu, ulianzia supu sasa. Ukianza na supu unatakiwa uingie hapa. Kiingereza wanasema multiply. Hakikisha vitu hiyo supu inakuwa tofauti. Supu ya ng'ombe leo, supu ya kuku kesho, supu ya samaki. Unamwambia kabisa, jamani, leo ni ng'ombe lakini kesho tuna samaki. Au mimi nitakuwa nakuja siku ya Jumatano, siku ya samaki. Una multiply, vikaongezeke. Vikaongezeke. Unabadilisha hapa, lakini naona mnapata shida kwenye vitafuno. Sasa hivi kuna mihogo na vitumbua na maandazi. Mtakuwa mnajua mimi nipe maandazi. Vikaongezeke. Vikishaongezeka mama, usibaki hapa tu. Mkaijaze nchi. Unatafuta na rafiki yako mwingine aliyeko sehemu nyingine, unakuwa unampelekea hivyo vitu naye anauza. Mkaijaze nchi. Replenish. Kule wanasema hapa za jina hivi ni vya, nitaeleza na baadaye namna ya kuandika kwenye status na jina la biashara ujulikane. Sio jina linakuwa refu, sifa ya jina ni fupi. Sio mwana Marundi Catering, nani anapenda hivyo? Si unaona Tigo, Vodacom, CRDB. Apostle, wewe nani atakuwa nakumbuka refu hivyo? Mwana Marundi Catering. Mwana Marundi Catering Services. Wapi hapo? Kwa hiyo unapeleka pale. Baada ya hapo mama unakuja hapa. Tawala na kumiliki. Hapa ni kutawala soko. Yaani wakisema jamani supu wakutaje wewe hili eneo lote. Principles za Mungu hapo. Lakini hatuzitumiagi. Tumekaa tu. Kaongezeke, niongeze watoto wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Sasa sio kuijaza watu, sio watoto tu. Mungu si mnakumbuka? Mungu anamuumba mwanadamu aliporuhusu, ndio akaruhusu mvua. Kwa nini aliruhusu mvua? Kwa sababu tayari alishakuwepo mmiliki na mtawala asimamie. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo hivi hapa ametueleza sio principle ya tumboni tu na mtoto, hata mafanikio.
Kwa hivi ni muhimu sana. Haya. Aha, imeshakuwa tayari. Hebu shtua basi hapo kidogo. Shtua kwanza kidogo hapo. Watu watazalisha. Ya kwanza, produce something that I can buy. Lazima uzalishe kitu cha kununua mimi. Haya, wale wenzangu wale, muangalieni huyo. Amezaliwa hana mikono. Mimi siwezi hiki. Sasa utajiuliza amewezaje kuwa fundi cherehani? Na sigara anavuta huko tu. Yaani muangalie tu, kitumishi hazipo sawa? Angalia. Alienda shuleni, mwalimu akamdharau kwamba hawezi. Hakukata tamaa. Tengeneza na nyoa ndevu kwa mguu. Nashukuru wale mnafanya ndio hivyo hivyo. Wewe una kila kitu. Macho mawili, miguu miwili, kila kitu. Lakini unatamani ukaombe. Kwani wana familia wenyewe walianza kumtenga. Serikali nayo haikumsaidia. Kaamua afanye kitu ili aweze kusurvive katika maisha. Kaamua. Unaweza kuamua hapo ulipo. Fanya kitu kizuri. Akaenda kujifunza kushona. Ilipofika pale akaanza kuelezwa, lakini bado hata huyu mwalimu alikuwa kama haoni kama anaweza, akawa anamrefuse baadhi ya vitu, anamkatalia. Lakini alisema nipe nafasi, give me a chance, nipe nafasi nijaribu. Akavumilia yule mwalimu, akaendelea kumfundisha. Akajisikia furaha sana baada ya kuwa mwalimu amempa nafasi. Kaanza watu wakaanza kushangaa, anatunga uzi kwenye nyumba, kwenye nini huyu? Na miwani anavaa. Akaanza kupata confidence. Wakaanza watu kwenda kushona kwake. Huko hapo cherehani na kwenda hiyo. Kisha shona gauni hapo. Unasema wewe umeshachelewa kimaisha. Aache kucheza kwa nini? Amekubali kwamba nimeumbwa kwa sababu. Hivi nilivyo ni kwa sababu Mungu ameniumba, ipo sababu. Sina shule leo. Twende hiyo ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaanza. Ukianza utaimarika na utanyanyua chochote kilichoko juu yako. Yaani katika mafanikio huanzi ti. Taratibu. Na kwa sababu Mungu ameweka ndani yako kitu, utanyanyuka hata kuna mwamba. Watakusema sana hapa, lakini ukishawakamata hao madereva utauza sana. Ishia hapo hapo. Amen. Hiyo baadaye. Au iachie hapo. Twende. Wewe twende nayo. Tumalize hii kwanza alafu twende ya pili. Ile nyingine usiruhusu. Mnamwona huyu mnyama? Rudisha, rudisha, rudisha. Kwa bado. Huyu mnyama anazungukwa na pundamilia, lakini ametulia. Ukijua sababu, yani mtu yote aje, wewe umetulia, huna shida. Uogopi kuliwa au anakula mnyama, lakini anatulia wewe. Mimi najua sababu ya kuumbwa, mimi ni mtu fulani. Amen. Zima hapo, rudisha, rudisha kwenye tatu ndio ika pause. Tutaendelea huko mbele ya safari. Tumeshamaliza, mmezalisha, mmeongezeka, mmesambaza mpaka Kigamboni kule wanakula vitumbua vyenu na kila kitu na mandazi na supu. Watu wanajua wapi Jerusalem Apostle Bwana, ukitaka pale pale ndo kuna vyakula vinapikwa sasa vya kiwango. Mmeshakamata soko. Twende Siri ya tatu. Siri ya tatu inasema iuze kwa ubora. Mmoja alisema Kiingereza, if you want to be successful in life, don't seek success, seek to become a person of value. Ukitaka kufanikiwa chini ya jua, usiyatafute mafanikio, tafuta kuwa mtu wa thamani. Hebu sema mtu wa thamani. Mtu wa thamani ndio unatengenezwa na apostle kama hivi anapokutengeneza leo hapa. Ukienda sehemu unaona huyu jamaa na kitu ndani yake anaongea. Pata maarifa, uwe mtu wa thamani na utauzika. Usipokuwa mtu wa thamani huuziki. Vitu vyako viwe bora. Mnapofanya biashara hizi tunazozungumza, msizifanye kwa mazoea, msizifanye kwa kulipua. Na kaburi jingine linalowaumiza wafanyabiashara ni akifanikiwa leo alafu anakaa ti, nimeuza hivi, ngoja nipumzike. Yeye hapo ndo anatakiwa kugangamala zaidi. Ongeza ubunifu, ubunifu. Hebu sema ubunifu. Sema tena ubunifu. Alafu unajua hizi zote tunafundisha hizi ni principles za Mshua. Mshua mnamjua? Ni nani? Jesus wewe, Jesus ndio kwa Mshua. Yesu ndio Mshua. Mimi namuitaga teacher mwenzangu wewe. Teacher sio wa kawaida. Teacher alifanya biashara moja siku moja, biashara ya upofu. Hebu sema upofu. Hili ndio tatizo. Yaani kama vile nimesema na mama hapa ni chai, au kama ni supu, au kama ni saluni nywele, yaani ndio tatizo. Jesus hapa kwa vipofu waliokutana naye aliwaponya kwa stali nne tofauti. Amen. Hivi mnakumbuka ile mambo ya mdalasini, hiliki na nini na nini, mnakumbuka eh? Kwa hiyo unakuwa na tatizo moja lakini unalitibu kwa aina nyingi nyingi. Ni mfano wa Bwana Yesu. Marko 8:23 alitema mate akawekea mikono kipofu akapona. Amen. Ya kwanza hiyo. Akaja kipofu mwingine Yohana 9:6 akatema mate akafanya tope akamwekea akapona. Amen. Maana yake ni vipofu lakini hataki kuurudia muujiza ule wa kwanza. Akaja mwingine Marko 10:46 mpaka 32, yeye aliongea kwa kinywa tu, jamaa akapona. Mathayo 9:23 mpaka 31, akaja kipofu mwingine, yeye akamgusa tu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa ninachokisema hapa? Yaani hakikisha biashara unayoifanya usiifanye kwa mtindo mmoja, kwa sababu Yesu alishamaliza. Uwe mbunifu ndani yako, uweze kusolve tatizo kwa aina mbalimbali. Ukisolve tatizo kwa aina mbalimbali, watu watakufuata. Ndio zile nimekuambia zile thermos sasa, kwa mfano wa chai. Sasa hiyo ni kwa biashara zote unazozifanya. Hakikisha unakuwa na varieties na vitu mbalimbali. Kama nilivyotoa mfano kwangu. Mtu asipokuja kwa shauri, atakuja kwa ajili ya kuongoza mdahalo. Asipokuja kwa mdahalo, atakuja kutaka kusoma kitabu. Akitaka kutaka anataka clip. Yaani kote nipo kwa sababu najua siri ya Jesus hapa. Sasa unafikiri usipoongeza thamani nani anakuja? Hawezi kuja. Sisi Wakristo kwa mifano ya waliotutangulia, Bwana Yesu alikaa miaka mingapi duniani? 33. Kuna watu wanakaa miaka 70 lakini hakumbukwi mpaka leo. Akiondoka leo tumesahau. Yeye 33 bado anakumbukwa, halafu bado anafuatwa na mabilioni ya watu. Unajua kwa sababu gani? Bwana Yesu alijitengenezea thamani, ndio maana na majina mengi. Haya tajeni. Bwana Yesu ni njia, Bwana Yesu kweli, Bwana Yesu mfalme wa falme, Bwana Yesu neno, Bwana Yesu mwalimu, Bwana Yesu jemedari, Bwana Yesu nguvu, Bwana Yesu mtetezi.
Faraja, mfariji, ana majina haya. Jiulize mwenyewe, hebu fumba macho, fumba macho, uona majina mangapi? Tafuta kuwa na majina mengi. Ikija kanisani hapa tuseme hivi, huyu mama ni muombaji, huyu mama ni mshauri, huyu mama ni mfariji, huyu baba ni jembe kanisani. Yaani uwe na majina ambayo yanakusababisha watu wakupende. Sasa wewe jina tu Mwalimu Makena, halafu naenda kanisani kila siku asubuhi, halafu narudi nyumbani, halafu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Si neno la Mungu hili jamani? Tafsiri ya upande mwingine ambao tunakosea. Tunajikuta tunakuwa maskini kwa sababu hatujui hizi principle ambazo yeye alishaziweka. Kuwa na thamani. Unaweza ukaenda hapa mpaka Mzinga kule, ukashangaa kuna sheli iko ndani, magari yanafuata. Kwa nini? Ina thamani. Yanafuata ile sheli. Wala hakunaga nini, sio nitaanzaje? Hadithi hadithi. Hadithi hadithi. Kuna kijana wangu mmoja yuko Kahama, yeye ni MC. Ananifollow. Akishindwa ananiuliza, mwalimu hapa nafanyaje? Maharusi wamesema bibi harusi gauni lake limebana sana, maana siku wanabanwa mpaka wanakuwa namna hii. Mnahitaje? Ni wasichana nyinyi. Apostle bodo. Kufiti, naenda kufiti ni gauni langu, ndo anabanwa sasa. Na dada mmoja akaniambia, Mwalimu Makena, yani hapa nimebanwa, nina tumbo mimi lakini nimebanwa niwe. Nikamwambia utakufa, mimi naweza masaa 5. Mama yake anamwambia vumilia tu mwanangu, ni siku ya kwako. Nimebaki naye chumbani yule binti kabla ya send off kuingia, na anamuuliza. Ananiambia mwalimu, hapa mimi nashindwa hata kupumua. Kumbe vinaweza kupachuliwa. Nikamwambia wewe pachua, akapiga pasa pacha pacha. Utakufa. Sasa yule MC akaniambia, mwalimu, niko hapa ni saa 2. Bibi harusi ananiambia gauni lake limetatuka. Yaani katika kutengeneza labda wataingia saa 4. Kwa hiyo unafanyaje hapa? Nikamwambia sasa kwa nini? Maana kuna watu wamekariri. Eti ukianza sherehe lazima waingie. Wakiingia sala, sala, kamati, kamati, utambulisho. Alikwambia nani sherehe zinakuwaga hivyo? Lazima sherehe ibadilike. Kama unafahamu principles za Jesus, lazima sherehe ibadilike. Na watasema huyu jamaa sherehe zake, huyu ananijua huyu. Mimi nimeanza mwaka 2000 kusherehesha, lakini nina dili za kufa mtu pamoja na umri wangu huu. Kwa sababu nabadilika. Nikamwambia wewe sikiliza. Nenda kamwambie mchungaji afungue kwa sala. Hawa wamesema mpaka wewe sikiliza, usimwambie kwa utaratibu. Mchungaji, hii sherehe inatakiwa kuendelea. Lakini walengwa wana 1 2 3, fungua tupata hata mtori. Kweli akafungua. Baada hapo nifanyeje? Mwite mwenyekiti. Maana wengi wanajua yote yanafanyika eti maharusi wakiwa hapa. Alikwambia nani? Hizi ni shughuli za kijamii, unaibadilisha vyovyote vile. Ila dhifa ya kitaifa lazima waziri mkuu kama anaingia aingie kwanza. Usema sasa tubadilishe, hapo utafungwa hapo. Fungua kwa sala, amefungua. Mwenyekiti amekaribisha, anza rumba. Chezesha rumba, weka mtori, akaweka mtori. Sijui nikamwambia utambulisho, watambulishane. Wakatambulisha kote kote. Oh, wamesema eti bibi Yesu alikuwa anataka hayupo sasa. Si wanajua kwa nini hayupo? Tambulisha, akatambulisha. Kwa hiyo ikawa imebaki na saha, keki na champagne. Saa 4 wameingia na nipigia. Mwalimu, nianze tukio gani? Wapeleke kula. Wewe wameingia tu hapo wanaenda kula. Watu washangaa. Wakampigia mpaka makofi. Wamekula ndo wamekata keki. Kwani kuna dhambi? Kapiga kamaliza. Mungu bariki. Kuna watu wakaenda Kahama Krismasi, kulikuwa na sherehe Krismasi na ndoa moja hivi. Wakaenda wakamuona yule MC. Wakamuuliza, wewe mbona unafanya kwa viwango vya juu sana? Wewe ni wa Kahama wewe? Akasema ni wa Kahama, lakini na mwalimu wangu mmoja huwa ananifundisha anaitwa Dar es Salaam, ndio anafundisha Pugu Sekondari. Ndiyo maana wakampa kazi aje afanye da, akanipigia simu nimtafutie mziki, akaja akapiga dili. Nini maana yake kwenye huu mfano? Hata ukiwa mbali ukiongeza thamani unatafutwa tu. Sio mimi nani atanisaidia? Tafuta sehemu ujifunze. Ndio maana amesema mwaka huu ni wa nini? Wa elimu. Kula shule. Na hii haijalishi una umri gani, ni mzee ni nani, unaweza kufanya tu vizuri. Amen. Kwa hiyo kwenye swala zima la kuiuza kwa ubunifu na ubora, hiyo ni jambo la kwanza, ubunifu. B yake andika promo, advertisement, matangazo. Na hapa ndio kuna kasheshe hapa. Status zimekaa tu vitu vya ajabu. Woyo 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 woyo. We nani anakufuata sasa we woyo woyo? Oh, Mwalimu Makena huwa anapiga mawe. Utaponaje? Sindano lazima iume, si ndio? Badilisha mfumo. Mkishaanza biashara, una post ile biashara. We mama unaisuka, una post.